Tony, tunakinzana na maana halisi ya kijana kwamba tunashindwa kumwamini na tunaona kabisa katika tafsiri kwamba katika umri huo tayari ameimarika kiakili na katika hali ya kuchukua maamuzi, lakini kutompa nafasi tunakinzana na maana hii na hatuamini katika hilo kwamba tayari kijana huyu ana uwezo huo.
Mm. Mm. Ah, yawezekana, lakini kama alivyotangulia kusema mwenzangu kwamba kuna ule mtazamo wa kiasili tulionao kwamba kijana hana uwezo. Lakini sasa hapo tunakuja kuangukia kwamba vijana wengi wanaonekana kwamba wanapapara, si watulivu, ndio maana kunakuwa na hiyo hofu pale katikati. Lakini kijana huyu anatafsiriwa pia kwa umri wake ule kwamba anakuwa bado hana uzoefu, kwamba huyu bwana tukisema tumpe labda jukumu fulani anaweza asilifanye kwa ufasaha kutokana na kukosa uzoefu.
Na.
Hilo ni eneo lingine ambalo limekuwa likisababisha pia vijana kukosa nafasi na kutokuaminika kama unavyosema. Kunakuwa na hizo chembechembe za hofu, mfano mzazi au kama ni kundi la watu kuto muamini kijana moja kwa moja. Kwa hiyo ukiangalia kwa vigezo hivyo na kigezo ambacho kina watafuna vijana wengi ni eneo hili la uzoefu, kwamba huyu bwana si mzoefu, hatuwezi kumpa labda nafasi hii kwa sababu hatujaona pengine akifanya hilo jambo kwa ufasaha. Sasa ndio tatizo linaanzia hapo.
Sasa uzoefu anaupatia wapi kama tusipompa nafasi ili apate uzoefu?
Sasa tatizo linakuja kwenye mfumo na mila na desturi zetu, kwa sababu ukiangalia hata kwenye kazi, kwenye ajira mbalimbali, swali hilo ambalo umeliuliza limekuwa likijitokeza sana, kwa sababu itatolewa nafasi ya kazi, lakini wanasema angalau awe na uzoefu wa miaka 2 mpaka 3.
Miaka 3 sasa.
Na swali ndio huwa linarudi hapo kwamba sasa huu uzoefu anaupata wapi? Lakini majibu yalianza kupatikana, na majibu yalianza kupatikana kwa kusema kwamba vijana, mfano wale wanaotoka vyuo vikuu, na sisi bado tuna ombwe lile la ajira, kwa muda ambao wanakuja mtaani au wakiwa bado wako chuoni, waombe nafasi za kufanya mazoezi ya vitendo katika eneo ambalo analisomea.
Mazoezi.
Kama kwa mfano kwa sisi watangazaji, kipindi yuko chuo, basi aanze kuingia labda kwenye TV kama hapa anakuja kuomba kwamba kwa kipindi hiki ambacho niko chuoni naomba niwe nakuja kufanya mazoezi ya vitendo hapa ili kupata ule uzoefu. Kwa hiyo kukaanza kutolewa elimu hiyo kwamba uzoefu utaupata kwa mtindo huo, kwa kujitolea kwanza katika eneo ambalo umelisomea, ili baadaye kwenye CV yako utakuja kutuambia sasa kwamba bwana, nilipita Mahaasin pale, nilikaa mwaka mmoja, kwa hiyo nina uzoefu tayari wa masuala ya TV.
Pata uzoefu.
Na.
Inakuwa rahisi kwako kuweza kupata ajira.
Tony ni naam. Tony, ulikuwa na la kuongezea hapo?
Kwenye eneo hilo ambalo umeuliza namna vijana pengine wanakwama, kuna pamoja na eneo hili ambalo amelisema mwenzangu hapa kwamba wazee wetu hawajawaandaa vijana, lakini kuna kitu ambacho nimekiona pia ni tatizo ambalo linatutafuna vijana kutokuaminiwa, na pengine kuonekana katika muonekano ambao ni hasi. Kuna tabia ya baadhi ya vijana, tabia ambazo zinaleta picha mbaya kwa sisi vijana. Vijana wamepewa nafasi. Kuna vijana mwalimu amezungumza vizuri hapo, mchambuzi. Kuna vijana walipewa nafasi. Kuna wengine walifanya vizuri, ukiangaliwa miaka hiyo ya 60, walifanya vizuri na mpaka wakatufikisha hapa tulipofika.
Naam.
Wote tunamkumbuka Dr. Salim Ahmed Salim akiwa na miaka 20 aliaminiwa na akaanza kuwatumikia Wazanzibari na akatolewa nje ya nchi akiwa na miaka 20, akaenda Cuba akahudumu, akaenda Misri akahudumu. Na hawa walionyesha kile walichonacho na uwezo walionao. Kwa hiyo tabia ya vijana, mfano tuchukulie sasa miaka ya hivi karibuni, mfano tabia ya ulevi na uhuni uliopitiliza, Unasababisha wazee wetu hawa wawe na wasiwasi. Lakini pia unakuta kukosa maadili. Na sisi tuko kwenye wakati mgumu sana, kipindi hiki cha utandawazi, utumiaji wa mitandao ya kijamii. Hatujui kwamba kuna athari kubwa, kwa sababu tuna expose kule maisha yetu sisi vijana. Na ndio maana pia kwenye ajira sasa hivi ukizungumza pengine na mkurugenzi anataka kuajiri, anakuuliza pia, naomba nipate akaunti zako za mitandao ya kijamii. Sasa embu piga picha, pengine ulikuwa na posti upuuzi kwenye akaunti yako, tayari utampa maswali huyu bwana kwamba nimpe nafasi huyu kijana au nisimpe nafasi.
Sasa
Lakini tunasumbuliwa pia na tatizo lingine la kukata tamaa. Tunapopewa nafasi tunakosa uvumilivu baadhi ya vijana. Kiasi kwamba wakati kuna karibia kupambazuka, wewe unakuwa umeshajiondoa. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa kama ulipewa nafasi, Mashinji alikupa nafasi, umeondoka wakati bado mnaendelea kupambana ili kuweza kufikia ile ndoto. Wewe unaondoka, ukirudi mara ya pili hawezi kukupa nafasi.
Naam, ni kushukuru sana mjumbe chama cha waandishi wa habari Tony Alphonse. Mchambuzi wangu hapa wa masuala ya kijamii. Mpaka hapa tunaweza kusema sasa tusiwalaumu wazee wetu, bali ni sisi vijana tunatafuniwa, lakini tunashindwa kumeza, na tunamulikiwa, lakini tunaendelea kufumba macho. Hiki ndicho ambacho tunaweza tukakizungumza mpaka sasa, kwamba kijana mwenyewe ni tatizo.
Niweze kusema kwamba kijana si kwamba naweza nikawatupia lawama vijana, kwa sababu vijana maana yake tunasema ni kipindi kati ya utoto na utu uzima. Sasa niliwahi kuzungumza mfano chupa kama hii hapa, tazamaji wetu, ukiijaza mafuta ya taa itajaa mafuta ya taa, ukiijaza maziwa itajaa maziwa. Vivyo hivyo na watoto, kwamba chochote unapanda ndani mwake ndicho kitamea na kitakuja kuonekana.
Kumalizia kipindi chetu sehemu yetu ya kwanza, shukrani. Sasa tuambie kwa nukta kadhaa kwamba kwa nini sasa vijana waaminiki.
hawaminiki kwa sababu ya vijana wengi sasa hivi wamekuwa wanaiga tamaduni za kigeni. Hizi tamaduni za kigeni unakuta kijana amejiingiza kwenye usanii. Amejiingiza kwenye usanii, anaigiza, anaimba nyimbo au saa nyingine anaigiza, lakini alivyovaa unamshangaa kwamba huyu mbona kavaa nusu uchi huyu. Sasa hii jamii haiwezi kukuamini kwa muundo huu.
Tony, kama mjumbe wa chama cha waandishi wa habari MPC hapa mkoani Mwanza, tumezungumza mengi na katika nukta yetu ya mwisho tumezungumzia katika swala zima la utandawazi. Sasa kwa upande wako tuangalie vijana na utandawazi. Ni vipi sasa kijana anaweza kuendana na kasi ya utandawazi na akachunga maadili yake katika sehemu husika, maadili ya Kitanzania, ili akaendelea kuaminiwa katika jamii ambayo inamzunguka?
Kwanza ambacho kijana anatakiwa kukitambua ni kufuata maadili. Kuishi kwa kufuata maadili.
Na
Lakini kingine ambacho kijana anaweza aka survive kwenye maisha haya tulionayo ya utandawazi ni pamoja na kuonyesha kweli kile alichonacho kwa vitendo. Kwa sababu hawa watangulizi wetu wote, kwa nini Mwalimu aliaminiwa, pengine kwa nini Dr. Salimini Amour aliaminiwa, walionyesha kile kitu alichonacho, walionyesha matunda ya elimu alionayo. Kwa hiyo vijana tunatakiwa kwanza tuonyeshe kile tulichonacho kwa vitendo, ili jamii iweze kuamini sasa kwamba huyu ana kitu na anaweza akatusaidia. Kwa sababu tatizo kubwa tulionalo kwa hivi sasa, vijana wakati mwingine tunashindwa kuaminika kwa sababu hatutoi kile ambacho tulichonacho, tuseme kwa ule mtazamo ambao jamii inatarajia kwamba huyu bwana ameelimika, lakini ile product ya mwisho ambayo unaitoa inakuwa tofauti.
Kiasi kwamba watu wanakaa tena vikao kujadili kwamba msomi kama huyu ametufikisha hapa, inawezekana vipi?
Mm.
Na ukiangalia kwenye masuala ya kisiasa tumeshaanza kunyoshewa pia vidole kwamba wasomi ndio wakati mwingine tunaifikisha nchi hapo ilipofika, kwa sababu vile vitu positive ambavyo walivitegemea kutoka kwetu hawavioni na badala yake wanaona vitu ambavyo ni negative.
Naam.
Kwa hiyo silaha ya kwanza ambayo kijana anaweza kuitumia ni kuonyesha kile alichonacho kina msaada gani katika jamii ambayo inamzunguka. Hilo ni eneo ambalo tunatakiwa kwa kweli kulishikilia, lakini lazima pia watu wetu ambao wanatuzunguka, tumeshazungumza hapa kwamba wazee wetu waliotangulia, wakati mwingine alisema vizuri ndugu yangu hapa, ni kama wametuacha, hawataki pengine tushike hizo nafasi walizonazo, lakini tunatakiwa tuwe na mfumo bora wa kukuza vijana.
Mm.
Tunakosa huu mfumo rasmi wa kuwawezesha vijana. Tunatakiwa tuwe nao huo mfumo rasmi ambao unaweza ukawajenga vijana na kuwajenga na pia kuwapatia nafasi. Nakumbuka mwanzoni uliuliza kabisa kwamba wakati mwingine kitu kinachotuumiza ni uzoefu. Kwa hiyo kama tutapewa pia nafasi, ni dhahiri kwamba tutaonyesha pia kile tulicho nacho kulingana na nafasi ambayo tutakuwa tumepewa kwa wakati husika.
Naam. Tukiangalia katika swala zima la utandawazi, katika uligusia pia katika matumizi ya mitandao hii ya kijamii.
Mm. Mm. Naam.
Naweza nikasema vijana wengi hivi sasa pia wameingiwa na ulimbukweni katika kutumia mitandao hii ya kijamii.
Mm. Mm.
Lakini pia jamii ambayo inawazunguka vijana inawafanya vijana kuweza kuwa katika hali ya namna hiyo, kana kwamba kijana kuweza kupiga picha na kuonesha katika hali ambayo si katika kitamaduni za Kitanzania ama si katika tamaduni sehemu ambayo inamzunguka, ndivyo ambavyo jamii inapenda.
Mm. Naam. Mm.
Kwa hiyo inampelekea kijana kuweza kuwa katika hali hiyo. Sasa katika muktadha kama huu, vipi kijana aendelee kujidhibiti?
Mm. Mm. Ujio wa mitandao ya kijamii una faida zake na hasara zake. Kijana kama ataamua kutumia mitandao hii ya kijamii kwa matumizi ambayo yatakuwa yenye tija, anaweza akabadilisha maisha yake kabisa, kwa sababu unaweza ukatumia akaunti hizi za mitandao ya kijamii kuonyesha ulicho nacho.
Mm.
Kama wewe ni mtangazaji, unaweza ukaonyesha umahiri wako katika utangazaji ukitumia mitandao hii. Kama ni mfanyabiashara, unaweza ukaonyesha biashara unayoifanya kupitia mitandao hii, ukapata wateja na ukapata faida kwenye hicho ambacho unakifanya.
Sahihi.
Kwa hiyo bado tunarudi kwenye maadili kwamba hata kwenye matumizi ya mitandao hii ya kijamii ni lazima tuangalie maadili. Usiposti vitu ambavyo vinashusha utu wako, vitu ambavyo vinashusha thamani yako.
Mm.
Na nirudie tena kusema, sasa hivi kwenye ajira watu wanaangalia pia akaunti zako, unaziendesha vipi, kitu gani unapendelea kuposti. Na katika eneo hili nitolee mfano, kuna kijana alikosa kazi kwa kusema vibaya kampuni X. Ilikuwa na matatizo kampuni X, lakini yeye kupitia mtandao kwenye ukurasa wake akaisema vibaya ile kampuni X.
Mm.
Miaka imepita, kampuni X ikatangaza nafasi za kazi, ana sifa za kuomba hiyo nafasi, akaomba, ameshasahau. Walivyoomba mitandao yake ya kijamii wakasema, wewe mwaka 2015 mbona ulitusema vibaya?
Mm.
Tunawezaje kukupa nafasi kama uliwahi kutusema vibaya kiasi hiki?
Naam.
Kwa hiyo ni jambo ambalo limekuja kumtafuna mwishoni. Kwa hiyo vijana kama tulivyosema, lazima wawe na ndoto, na katika kuipigania ndoto lazima uangalie hatua ambazo unazikanyaga kwamba ni sahihi, zitaweza kunifikisha kuifikia ile ndoto nilionayo.
Mm. Naam, mchambuzi wangu wa masuala ya kijamii, sasa tuangalie, je, tamaduni za maeneo ambako wanatokea kijana ni kwa namna gani zinaweza zikaathiri katika kuaminiwa, zikamfanya yeye akaweza kuaminiwa kwamba tumpe nafasi, ana uwezo mkubwa wa kuweza kuleta maendeleo katika sehemu husika.
Asante ndugu mtangazaji. Tamaduni tunaangalia lugha, mavazi, mwenendo wa vijana wanakotoka. Kwa mfano ukijaribu kuangalia Tanzania yetu bara na visiwani, kuna tamaduni nyingi, makabila yapo zaidi ya 100 na kitu, na ukijaribu kuangalia wapo vijana wa sehemu fulani, wao wanatambulikana kwa kitu tunaita ni ubabe. Kwa sasa je, kasumba kama ubabe, lakini pia wao ni watu ambao huwa hawajui ukarimu, kwamba tumewahi kuangalia kwamba kuna mikoa ukienda hapa Tanzania ukaenda dukani ukamwambia mtu naomba unipe chumvi, anakushangaa anasema unaomba, na wakati hela ni ya kwako utapaswa useme nipe. Sasa maisha hayataki ujeuri wala ukorofi, vijana wenzangu wanapaswa tujue.
Nikushukuru sana mchambuzi wangu wa masuala ya kijamii. Wajumbe, tumeweza kuzungumza mengi na ni mazuri, lakini katika muktadha ambao tumemzungumzia kijana na huku kutizama katika mtizamo hasi, kwa dakika zetu za mwishoni kabisa ambazo zimesalia, tuangalie kwa upande wa wazazi ambao wamekuwa ni mchango wa kuwafanya vijana kutojiamini na mwisho wa siku kukutana na makundi ambayo yanawaingiza katika hali kama hiyo ya kwenda kufanya vitu ambavyo ni kinyume na maadili ya Kitanzania, lakini pia ni kinyume na sheria za nchi na kuleta uvunjifu wa amani. Shukrani, karibu.
Asante. Kwamba vijana hasa katika wazazi kuna haja ya kuwapa malezi bora ili waweze kushiriki sana katika maendeleo yetu ambayo yanayopatikana katika jamii. Tukiwaacha kando vijana kwa kutokuwalea, kwa kutokuwapa malezi bora, na hasa hapa tunasema malezi ya Kitanzania na malezi ya kidini, dini zote za jamii yetu ya Kitanzania.
Naam. Anthony, kama una la kuongezea katika Tony, kama una la kuongezea katika hilo utaongezea, lakini pia tutarudi pale pale kwa mzazi ambaye anamfanya mwanae kuwa na mtizamo hasi. Ni wazi kwamba kijana huyu akija kupata mtu ambaye anamsikiliza, hata kama anamwambia katika hali ya kuleta machafuko, atamsikiliza.
Yeah. Pengine nianzie hapo ulipowekea nukta. Wazazi wana nafasi kubwa, na bahati nzuri mi pia niko kwenye mradi wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto MAM, ambao ni programu ya taifa kabisa, hii inatekelezwa nchi nzima.
Naam.
Tunatakiwa wazazi kuwekeza na walezi kuwekeza kwa mtoto kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 8. Na tukiwekeza hapa vizuri, ina maana katika umri huu ambao nimeusema wa 0 mpaka 8 ndio tunaamua hapa kwamba huyu mtoto aweje. Yaani wewe mzazi mwenyewe unaweza ukaamua kwamba mtoto wangu awe ni kiongozi mzuri, awe ni mtoto ambaye haeleweki. Hapa ndio utaamua. Uwekeze katika swala zima la elimu, uwekeze katika swala zima la afya, uwekeze katika swala zima la ulinzi wake huyu mtoto kwamba akue vizuri, lakini pia tunasema uwekeze kwenye elimu. Na tukifanikiwa hapo, kwa sababu ukiwekeza hapo mtoto unaweza ukamshape sasa kwa namna ambavyo unataka. Na ndio maana tumesema hapa ukiwekeza mzazi kwenye 0 mpaka 8, ina maana utataka sasa mtoto wako ajue matumizi ya mitandao ya kijamii atatumiaje, elimu alionayo isaidie vipi taifa lake, na vitu kama hivyo. Lakini kingine ambacho nimekiona, walimu pia wana nafasi. Tumezungumza hapa katika mazungumzo yetu kwamba kuna shida pia ya baadhi ya vijana kujieleza au kujitambua. Hili ni eneo ambalo walimu wanatakiwa pia kuwekeza nguvu zao na kuwashepu vijana wetu kwamba tunataka vijana wa aina gani katika taifa hili. Kwa hiyo walimu nao wana nafasi hapa. Lakini eneo lingine ambalo naliona ni muhimu ni upande wa serikali. Nilisema ni vema kutoa elimu yenye mwelekeo, skills oriented education. Tutoe elimu yenye ujuzi. Na tunarudi pale pale kwamba kile ambacho kijana atakitoa kije kuwa suluhisho kwenye jamii, na jamii itavutiwa zaidi na kijana. Kwa mfano hapa tumezungumza, vijana wanalalamika zaidi kuliko kuja na majawabu.
Naam.
Kijana hutakiwi kulalamika. Kuna shida unaona serikali labda inashindwa kuhudumia wakazi wa Kayenze swala la maji, njoo na wazo la kusogeza maji pale kwa wakazi, kwamba mimi nimekuja na wazo, nimepata mfadhili anaweza kuvuta maji mpaka Kayenze. Tayari kijana tunaona kumbe huyu bwana anatufaa. Lakini eneo lingine, tukiachana na elimu hii ya ujuzi, kuna hii issue ya stereotypes. Kauli hizi ambazo zinavunja mioyo vijana, kwamba kijana huwezi, kijana labda sisi ni watu wa vurugu.
Naam.
Tuondoke kwenye utamaduni huu wa kauli za kuwavunja moyo vijana. Tuachane kabisa na hizi kauli kwamba vijana sijui hawajakomaa, vijana taifa la kesho. Tuamini kabisa vijana wetu wanaweza kutufikisha pale ambapo tunapahitaji. Na tukiangalia kwa haraka haraka, kuna vijana ambao wametufikisha hapa tulipo, tukiachana na hao waasisi ambao kawataja mwenzangu hapo Mashinji, lakini kuna Esther, huyu sijui kama tunamkumbuka, Mwaikambo, daktari wa kwanza wa kike Tanzania, ambaye baadaye alikuja akaanzisha taasisi ya Twaweza.
Naam. Mm.
Imebaki na vijana wengi wameajiriwa huko mpaka sasa. Lakini kuna kina Kevin Twisa ambao ni wajasiriamali wakubwa sasa hivi, ni vijana hawa.
Mm.
Tukiangalia haraka haraka hata bunge ambalo lilipita,
Wakina Weso.
Chadema nao walikuja vizuri, walikuja na vijana humo ndani. CCM walikuja na vijana humo ndani wabunge, na walifanya mapinduzi makubwa sana.
Naam.
Kwa hiyo bado vijana, mimi naamini tukibadilisha kidogo huu mfumo, tuna nafasi ya kuendelea kufanya vizuri na kulisaidia taifa letu kufikia zile ndoto walizonazo viongozi wetu.
Neno la hitimisho.
Neno la hitimisho, vijana tunaweza.
Mm.
Vijana tunaweza, lakini cha msingi tuzingatie maadili katika maisha yetu.
Naam.
Maadili ni kitu cha kwanza, lakini kitu cha pili, tulicho nacho tukitoe kiwe faida kwa jamii inayotuzunguka, na huo ndio utakuwa utambulisho wetu na tutawavutia wale ambao wanatuzunguka.